Mimi nilianza siasa mwaka wa 2011. Babangu alikuwa mwanasiasa. Nimemwona mzee Mbai pale, Kisilu wa Mbai. Alikuwa akifanya siasa na marehemu babangu. Mimi ni mtoto wa mwanasiasa. Mzee Ngome pale anatingisha kichwa. Injinia Lung'anzi na mzee Ndeti juzi tulikuwa nao kwa siasa. Na juzi kuna mahali nimekutana na bwana chairman, kuna maneno nilikuambia. Na yale maneno nilikuambia yamezungumzwa na huyu mzee na sikuwa naye. Hawa wawili waliumwa na nyoka. Mzee Ndeti na mzee Lung'anzi. Ni wajiulize kwa nini hawakufyeka barabara yao, nyoka zikawauma. Tuko pamoja mpaka hapo? Kabla turudi uwanjani, jamani, kutafutia mtu kura kuna kazi ngumu. Boni yuko pale anajiita Boni Kenya. Tulizunguka hii Kwale na mzee Lung'anzi na mzee Ndeti tukitafuta kura. Na sikuishia hapo, nilienda mpaka Matuga kwenda kulinda kura. Sikupiga kura tu watu wa Mbegani, ni kuzilinda. Yaliyofanyika mzee anayajua, yaliyofanyika Ndeti anayajua, na wengine wenu mwayajua. Ni masikitiko makubwa sana kuona kiongozi wako hatangazwi kuwa mshindi na amepita. Kusema ukweli, mzee Lung'anzi ulipita na unajua ni nini kilifanyika. Na siogopi nikisema hivyo kwa sababu nilikuwa Finyangafiri ilifanyika, niliiona mpaka mimi na vile nilivyo mrefu hivi naingia chini ya meza nijiokoe. Maanake unaokoa roho yako, baadaye ndio useme kilichotokea. Ndugu zangu wa Mbegani, nataka niongee na ndugu zangu wa Kamba. Mimi ni Mkamba kwa asili ya mamangu, lakini kwa babangu sina uhakika kama niko Mkamba. Kwa sababu gani niseme hivyo? Babangu historia alikuwa anatuambia walitoka Kitui wakati walikuwa Wakamba wanafanya biashara ya pembe za ndovu. Walitoka Kitui wakaja Mariakani, walipotoka Mariakani wakaja Kinango mahali panaitwa Chongomundu. Walipotoka Chongomundu wakaja Ndavaya mahali panaitwa Kawelu. Sasa pale mimi kwa mamangu naweza sema ni Mkamba, maanake kwao napajua ni pale Mangawani. Lakini Kawelu, Chongomundu, Kitui nitadanganya. Na sitaki kudanganya. Mimi hupenda kuwa mkweli. Naomba niongee na ndugu zangu wa Kamba.